Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika za kukuletea machache kati ya mengi tuliyokukusanyia kwa siku hii ya leo. Tuanze na Kurasa kwa hili. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge amewataka wananchi kufanya mazoezi ili kupunguza kasi ya uwezekano wa kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mkuu huyo wa mkoa ameyasema hayo wakati akizindua rasmi maadhimisho ya wiki ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ambapo amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika upimaji katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Aidha, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Rashid Mfaume amesema magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa ni tatizo, ambapo tafiti zinaonyesha katika magonjwa 10, magonjwa matatu ni magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo moyo na saratani, huku akiwaasa wananchi kufanya mazoezi na kuzingatia ulaji wa mlo kamili.
Wananchi kufanya mazoezi ili kuweza kuhakikisha tunadhibiti magonjwa yasiyoambukizwa. Limefunguliwa rasmi. Hongera sana waliokuja na watoto wadogo katika tamasha hili.
Karibu robo ya Watanzania ilionekana kwamba wanakunywa pombe katika kiwango ambacho ni zaidi. Sasa unywaji wa pombe ambao ni katika kiwango ambacho zaidi ni hatari sana kwa afya ya binadamu, hasa katika magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Lakini wengi tunaona wanavuta sigara, tumbaku, hiyo nayo ni hatari sana.